Fanya mimi hata sijapenda. Hivi kwa nini unakosa ubinadamu? Yaani mimi umesha nipanda, lakini mdogo wangu pia naye unataka umpande. Si unyama huo Ninja? Maana binadamu wa kawaida hawezi kufanya kitu kama hicho. Labda kuku.
Kokwa, nisikilize basi. Ujue binadamu sisi tunakosea. Amfu time moja kimazingira nimekwama na nimefeli. Lakini sio kesi muni, nimeelewa kosa langu liko wapi. Lakini yote kataka yule mdogo wenu Zena, ujue yule mtoto anadharau sana, fuata sana dharau. Mimi kataka nimkinde nimponde mradi aache zile dharau zake. Na kwa bahati nzuri tu ana mikazo yule mtoto, bila mikazo bwana ikaruka naye kibampani afu jambo lingeisha. Sema nini? Kwa sababu ushalielewa leo mwa mtu, li jambo lijirudie, nisamehe.
Yaani Ninja umenikosea sana. Kwa sababu mimi nilishakwambia, ukiwa na nenge zako wewe niambie mimi kwa namna yoyote, hata kama ila gesti sina, nitakuja kwako hata kwa kujificha. Lakini wewe ulichokifanya umekosea sana, sijapenda.
Sema nini? Baridi, mimi nishakuelewa na nishateleza, maji yashamwagika hayazoleki. Mtoto akionyea usiukate. Sema nini kimazingira mama mtu? Mimi nataka tuweke hapo. Lete basi mkono, mbona kwa hivyo na wewe? Cheka kidogo basi. Cheka cha malingo ai. Mimi ukicheka tu mwenzako moyo wangu baridi. Sasa ni hivi. Sawa mama mtu. Hilo jambo haliwezi kujirudia tena. Naweka kiapo mbele yako, na kama likijirudia tena hilo jambo, mimi nakuruhusu niache kope jua kali, weka kigoma kichezwe pale na nakipiga mimi. Ifanyike shughuli pale, chinja jogoo kubwa. Ifanyike kama sherehe. Mimi naanzaje kukuacha cheupe wangu?
Unanijua mwenyewe nitakufungia mtaa.
Nakuelewa shughuli zako.
Nimekuelewa, isijirudie tena.
Imeisha hiyo.
Tulize ngenge zako.
Utaniua bana, utaniua bana. Kofi la mpenzi aliumi. Hebu rudia.
Toka.
Ukome. Kwa hiyo
Kama wengi wamekuimbia, hata mimi ninakuimbia.
Madebe mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa maana kuna jambo la hatari naona linakuja mbele yetu.
Jambo gani tena?
Kuhusu Ninja. Ninja mimi ananitaka kimapenzi lakini simtaki. Na amesema nikiendelea kumkataa atamwambia mkeo kuhusu mapenzi yetu.
Sasa hapo tatizo liko wapi?
Hivi huoni tatizo hapo kweli?
Hapo mimi sioni tatizo. Tatizo lingekuwa anajua kama wewe una mimba yangu, ndio ingekuwa tatizo. Lakini masuala ya mahusiano, yeye ana ushahidi gani? Hata kama ametuona tumesimama pamoja, yeye anajua sisi tulikuwa tunazungumza nini? Na hata kama ametuona tunaingia gesi, yeye anajua sisi tumeenda gesi kufanya nini? Yule ana hoja ambazo zitakufanya wewe akutie matatani, wala sikutishe, wala sikutie pressure.
Wewe unaongea tu unarahisisha, uwajue watu wa mtaa huu. Yaani mimi naishi pa mtaani lakini sina hata amani, namuogopa mkeo hatari.
Wewe usiogope wala usiwe na hofu. Wala usimsikilize mtu wote, nisikilize mimi. Umeelewa sivyo? Na hata huyu Ninja mimi nitakaa naye, nitaongea naye, tutayamaliza, yataisha.
Kama utafanya hivyo sawa, ila ukimwacha mimi naona kabisa tutapata hatari kwenye mapenzi yetu. Na mimi sitaki iwe hivyo.
Hey! Wapi? Ah, nakuja hapo. Nakuja. Huyo kama amefika basi wewe mwache hapo, mwambie nisubiri. Ila mimi nakuja hapo sasa hivi dakika sumni tu. Ah, wewe huyo usimtoe, mwache hapo hapo kijiweni. Mimi nakuja sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Nakuja kumuonesha. Haya, asante. Basi kama hivyo mpenzi.
Mamdogo, nayawaza sana haya maisha. Sijui kama nitaweza. Sababu nawaza nitakavyokuwa napigwa kila siku kama ngoma. Maana siku tatu nikiwa sipo kwa Chiriku, nikirudi atakuwa na hamu na mimi. Hivyo hivyo nikiwa sipo kwa Maliki, nikirudi atakuwa na hamu na mimi. Sijui hata nitaishi vipi.
Najua unavyopitia magumu mwanangu. Ila mimi nakuomba tu vumilia. Hayo ndio maisha aliyokuchagulia baba yako. Unafikiri utafanya nini?
Sawa mama mdogo, lakini hata mimi ni binadamu sio mbwa. Lakini acha tuone itakavyokuwa. Na kingine sasa nachowaza mimi. Vipi kama ikatokea nina mimba? Je, hiyo mimba itakuwa ni ya nani kati ya wanaume zangu wote wawili?
Hiyo mimba itakuwa ya wote.
Kwa sababu hamna hata mmoja unaweza kumpatia mtoto na mwingine ukamwacha. Wote ni wanaume zako na wote unaishi nao. Kwa hiyo hamna sababu ya kusema kwamba hii mimba itakuwa ya nani. Mimba itakuwa ya Maliki, mimba itakuwa ya Chiriku.
Yaani najiona kabisa kama dunia yote nimeibeba mgongoni peke yangu.
Ndasa, kuwa jasiri, kuwa shujaa, na tutakuwa mwanamke pekee mwenye historia hapa duniani. Kwa hiyo pambana.
Shoga yangu mimi natoka. Ila wiki hii jiandae, nataka nifanye timbwili alijai kutokea Buza nzima hii. Yaani ukisikia timbwili timbwili kweli.
Yaani wewe dako kwa hujai kuishiwa. Haya, timbwili gani?
Msingi kiuno sana jambo lao shoga yangu.
Jambo gani?
Ala, yule eke ana birthday yake. Kwa hiyo wanasambaza sare shoga yangu 20,000. Sasa mimi ninachotaka tufanye, tuharibie sare yao siku moja kabla ya shughuli. Vile vijana tunawavalisha mbuzi.
We usiniambie udugu wangu. Sema una akili sana. Tuenda Tarumbeta Kigoma.
Shoga yangu hapo mwendo wa Kigoma tu. Matarumbeta kazi gani? Jioni tukutane.
Sawa shoga yangu, unajua mimi sipo vizuri sasa hivi. Ila hela alompa mzee Madebe nitaitumia hapo, najua atanipa tu.
Ndio nishakwambia mapema. Si unajua mimi dakika zangu hizi?
Mbili.
Dakika zangu hizi za nini?
Mbili. Maangamizi.
Dakika mbili za maangamizi baadaye.
Huyo ndo dadangu Kokwa. So shida zake kashavuka.
Samahani dada, tunaweza tukazungumza kidogo?
Zungumza kwa haraka.
Mimi naitwa Mkango. Unajua bila shaka utakuwa ni mgeni katika huu mji kwa sababu mimi sikufahamu kabisa.
Kwa hiyo kaka, umeamua kunisimamisha hapa kwa kutaka kujua kwamba mimi mwenyeji au sio mwenyeji?
Hapana, nimeanzia mbali tu. Ila ngoja niingie kwenye point. Nilikuwa nakufuatilia na nakutazama tangu kipindi unatokea kule. Wewe ni piskali sana. Kifupi mimi nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana au kama hutojali unipatie namba yako ya simu, alafu baadaye tutazungumza kiundani zaidi.
Nina sharti.
Sharti gani tena?
Mimi ni mke wa mtu. Kwa simu ziwe zina mipaka.
Sawa, kwa hilo haina shida. Asante. Mtoto wa moto huyo. Ay. Yaani kama akija kuingia kwenye laini zangu nitaenjoy sana sana.
Shogangu mimi kichwa kinaniuma sana. Yaani hapa nawaza sijui nizae na nani. Hivyo sichokijua mimi mwanzo natembea na dole gumba. Sasa hapa nafikiria sijui nimzalie. Kingine nawaza sawa, naweza nikaiba ujauzito wake na nikazaa huyo mtoto. Je, akigundua kwamba huyo mtoto ni wa kwake, si atakuja kumchukua nyumbani kwangu mwanawe na kunitia kwenye matatizo na ndoa yangu?
Dole gumba huyu unamjua mimi? Si watu una mazito. Alafu kwanza atajuaje? Eh? Wewe jilengeshe siku ya hatari. Eh? Kitu kikisha nasa Unaona unamwagia mtoto mumeo, yeye atajuaje? Na Waswahili wanasema siri ya baba wa mtoto anayejua ni mama.
Alafu kweli shoga yangu hapo umeongea neno. Kwa sababu pia kingine kitanda hakizai alamu. Yule ni mume wangu eh? Sasa hilo limeisha. Ila mimi nakuomba nikuombe kitu hichi kimoja. Usije ukanibadilikia ndugu yangu. Chonde chonde. Nakuamini na ndio maana natoa mambo yangu ya ndani. Nakwambia. Sasa mwisho wa siku usije ukanibadilikia. Mimi nataka hii iwe siri baina mimi na wewe. Usimwambie mtu yoyote.
Kuhusu hilo shogangu, ondoa hofu. Mimi naona tushamalizana. Na nimekuondoa hofu tena, kaa shoga yangu kwa kutulia, kuwa na amani.
Basi sawa, wacha nikuache uendelee na kazi na mimi pia nikafanye mambo yangu nyumbani.
Haya poa, hamna shida.
Saizi.
Salama shemeji.
Ndio.
Kwema utokako?
Nashukuru Mungu. Naona mahasimu wawili sasa hivi mmekuwa marafiki wenyewe.
Eh bwana shemeji. Yaani unajua katika maisha kila kitu kina mwanzo wake. Na ninachoshukuru mwanzo wetu ulikuwa bora sana. Maana kuliko tungeanza kwa wema afu tungemaliza kwa maugomvi.
Ni kweli kabisa shemeji. Unajua mke wangu mimi ni mkorofi sana. Na kama isingelikuwa mmeweza kupatana kwa sasa, naamini siku moja ingetokea hata mngechinjana, mngekatana mapanga. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la busara nyie sasa hivi kuwa marafiki.
Kweli kabisa shemeji. Shemeji ongela. Nasikia simu yako umeipata. Na sijui hata umeipataje pataje.
Ni kweli kabisa. Unajua jamani, nilimfuata kwa sura ya kazi. Yaani aliponiona mwenyewe akabahatika kufanikiwa kunipa simu yangu. Lakini kwa bahati mbaya hakunipa na pesa pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo nashukuru katika hilo nimefanikiwa kupata simu yangu.
Dole gumba kweli imebadilika. Yaani shemeji ninavyokuambia angekuwa dole gumba huyu ninayemfahamu mimi, angekujeruhi ungerudi kama nyama.
Unajua jamaa ni mstaarabu sana. Yaani inategemea tu na wewe ni jinsi gani umemfuata.
Lakini ongela. Maana simu ni muhimu kama unavyoelewa sasa hivi.
Ni kweli kabisa shemeji, maana simu yangu ilikuwa na namba nyingi sana za umuhimu.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kwa kuipata. Haya, basi poa.
Haya shem, sisi tunaendelea kufuafua.
Haya.
Haya.
Kwa kweli baba, nashukuru sana kwa moyo wako adhimu, moyo wa kujitolea. Siku zote huwa anasema ni wababa wachache sana wenye moyo kama wako.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mungu akubariki sana na akulinde.
Hilo wewe wala usijali. Hayo ni mambo madogo tu kwangu. Umenielewa sijui eh? Ila tu mimi nikukumbushe, yajayo yanafurahisha.
Mimi sina shaka na wewe baba, kwa sababu hata vijana wanasema huna baya. Wewe huna baya bwana.
Kweli mimi sina baya. Sasa bwana, hapa kisiwe cha Mwazima Jamvi.
Ndio.
Mimi bwana, ujio wangu cha kwanza nimekuletea mkeo. Na amemaliza masomo, kwa hiyo sasa hivi yuko huru. Na kazi aliyoipata katika shirika moja la kidini ambalo liko huku pwani huku Bagamoyo. Sasa wale kwa sababu ni watu wa dini, wakajua wahudumu wao wengi ni wake za watu. Wameamua kuweka zamu. Kwa hiyo zamu zao wao ni siku tatu tatu kwenda kazini. Anakuwa siku tatu kazini, siku tatu nyumbani. Siku tatu kazini, siku tatu nyumbani. Wewe hilo unalionaje hilo?
Kwanza baba, siamini.
Kwa sababu tumesota muda mrefu sana. Kama leo mke wangu kapata kazi, mimi nani nianze kupinga? Tena kasoma kwa gharama kabisa. Mimi baba, kwa hilo mimi sina kipingamizi. Yaani naunga mkono kabisa mke wangu aende akafanye kazi.
Sasa nisikilize Ndasa. Umemwona mumewe? Hii ndiyo picha halisi ya mume. Yaani unavyomuona hivi huyu ni mume. Yaani huyu ni mume, sio mwanaume. Kwa sababu kwanza muelewa, ni mtu ambaye ukimletea jambo anajua huyu mkubwa, huyu mdogo, analitafakari, anapata jibu, anaona liko sawa kabisa. Huyu sasa ndio mume. Sasa kama ikitokea ukamkorofisha huyu mumeo, nitakuwa sina radhi na wewe.
Hapana baba, mimi siwezi kumkorofisha mume wangu. Lakini pia mume wangu, mimi naomba nikushukuru sana kwa sababu mara zote umekuwa ukinipambania kwa vitendo na umekuwa ukinishauri na kuniombea. Hivyo sijutii kuolewa na wewe.
Kiukweli mke wangu nimehangaika sana. Yaani hata baba anajua nilikuwa wakati mwingine asubuhi niko pale nyumbani. Umenitesa sana mke wangu. Lakini kumbe mvumilivu hula mbivu.
Ni kweli.
Nakupenda sana mke wangu. Na mimi najali furaha yako kuliko kitu chochote kile.
Basi sawa, mimi nisiwe mkaaji sana hapa. Ila tu nikukumbushe kwamba Ndasa Mtondogoo anatakiwa alipoti.